Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ladies and gentlemen, welcome again to Moz Public TV. Nita Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the world wide one. E bana, leo kwenye Moz Public TV hatupoi. Tupo na moja miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye dance, anajiita Afande Piano. Leo tunapiga naye story moja mbili tatu mpaka 10 bana. Yes, au sio? Bro, mambo vipi?
Sana blaza.
Mzima?
Mzima kabisa.
Harakati?
Show kali kabisa.
Sure kabisa. My Alaska Dancer. Yes, ndio jina lako ambalo unatumia kwenye mtandao wa kijamii, au sio?
Mtandao kijamii fuata tu Afande Piano TZ kila sehemu.
Afande Piano TZ. E bana, Afande Piano ilitokana na nini mpaka ukajiita Afande Piano?
Ilikuja kwa kazi nayoifanya, pia mtu nayemwiga anajiita, yani kama vile ni afande, ndio nikaamua kujiita afande.
Yes. Kwa nini uliamua kumuiga yeye au kuja na idea yako?
Unajua idea yangu, nilikuja na idea yangu, ndio maana kipindi kile nilijiita Alaska.
Yes.
Lakini nilikuona kazi na nikaipenda, nikataka tupite kwenye njia zake za afande.
Za Afande, au sio?
Yeah.
Yes, tunakuona na kikofia hapo. Hicho kikofia ulikipata pataje? Najua hapa nyumbani ni adimu sana kupata kofia kama hiyo.
Da. Ndio pale unapomuuliza mzazi, bwana hii mboga umeipataje na mboga haipatikani nyumbani kwa sasa hivi. Yeah,
Right. Kuna kitu ambacho unacho hapo kwenye bega. Kitu fulani hiki. Kilitokea wapi hicho kitu?
Blaza, kwenye pita pita zangu blaza, mimi niliamua tu kujikita kwenye hizi kazi ili mradi nini nikamilishe kuwa afande afande kweli.
Yes, makode au sio?
Yeah, makode.
Fresh. E bana, ngoma ngapi ambazo umeshawahi kuzifanya ukahisi ndo ngoma yako ya kwanza kabisa uliyoifanya vizuri?
Da, ngoma nyingi sana.
Yes.
Spoi siboi.
Yes.
Kwenye ngoma zangu.
Basi kuna ile ngoma ambayo wewe uliifanya ukahisi hii ndo ngoma kali zaidi ambayo nimeifanya mimi kama mimi Mr Piano.
Oh, kwenye ubora wangu wa piano.
Yes.
Nilivyoingia kwenye kazi ya piano kuna ngoma fulani ya jamaa nilifanya, Chekecha.
Yes. Yes.
Nilifanya na kundi yangu.
Yes, right.
Hiyo ngoma nilifanya kabisa nikaona mimi nimefanya kazi.
Yes.
Inaitwa Chekecha Bito Torino.
Yes, Bana, changamoto gani ambayo ulikutana nayo katika kushuti ngoma ile?
Ngoma nilipiga vizuri. Ngoma ile da. Kuna teki fulani tulipigwa blaza, tukapakwa marangi yani.
Yes.
Kuna mafuta fulani tulioga blaza.
Yes.
Ilituweka changamoto bro.
Right. Kuwasha hapa
Hivyo hivyo blaza, yani kidogo tu tutoe huko.
au sio? Ili mradi mkono uingie kinywani.
Da.
Yes.
Sema ndo hivyo, mengine tumwachie Mungu.
Au sio bro?
Kabisa.
Yes sir, upo kwenye kundi kwa sasa hivi ama unajibeba wewe kama wewe?
Blaza, mimi ndo nabeba lebo.
Yes.
Na lebo yangu.
Au sio?
Ndio.
Lebo yako ya udensa. Yes, kwa hiyo tukihitaji mmoja miongoni mwa densa zako tunakufuata wewe kama wewe.
Yes.
Au sio?
Ndio.
Lebo yako nimesikia kuwa ni ya kifamily family. Je, swala hilo lina ukweli gani ndani yake?
Lebo yangu sio ya kifamily.
Yes.
Ya sema baadhi ya group kwenye lebo yangu.
Yes. Yes. Right.
Ya ndo kidogo nimeingiza kama family.
Yes.
Yeah.
Right. Kwa nini unataka kushirikiana na watu wengine ukaamua grupu lako lio la familia tu?
Watu wengine wapo kwenye lebo.
Yes.
Wapo kwenye lebo. Ila mimi naenda na yule anayejituma.
Yes, right.
Yeah, mimi sitakuja kuchukua wewe kwa sababu mwenyewe hujitumi blaza.
Yes. Au sio?
Mimi nachukua madogo zangu ambao naona madogo hapo vizuri anajituma ndo nawaweka kwenye lebo watu niangushe.
Right.
Yeah.
Bana, kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na madensa wengine hapa kwetu nyumbani?
Kitu hicho mwenyewe unakiona.
Yes.
Hebu niambie wewe umechikiona nini?
Mimi sioni tofauti na kuona tu kitu cheupe hapo, kofia, kitu fulani ambacho unaweka kwenye bega hapo. Yaani ndo naona utofauti wake.
Basi ndio hicho hicho.
Bana, kuna kitu ambacho kiko hapa, hii nembo hii. Hii hapa. Okay? Inamaanisha nini hiyo?
Hiyo nembo.
Yes.
Ukiona hiyo nembo hapo kuna A, alafu kuna M.
Yes. Yes.
Yeah.
Maana
Hiyo nembo ni majina yangu mimi.
au sio? Bro. Yeah, yeah.
Hiyo A kuna Afande Piano.
Yes.
Alafu hiyo M kuna Musa.
Yes. Au sio? Ndio jina lako kamili hiyo. Yes, Afande Piano Musa. Yes. Bana, kuna siku ambayo umeshawahi kuchati na afande mwenyewe ule ambao umekopi, ama kuna siku ambayo uliwahi kupiga challenge yake au mkakutana sehemu fulani?
Ya blaza pale ya majuzi kati hapa niliona komenti zake kule TikTok.
Yes. Yes, right.
Ya akanipongeza kwa kazi ninayoifanya nini.
Right.
Akanicomment pale, mwanangu nakubali sana.
Yes.
Ya bila kujali tena nikafurahi sana kwa blaza naye mkopi nini kwa support, kwa kunikubali.
Yes. Yes.
Pia kuangalia inbox nikakuta ujumbe nikasema basi hapa ndo unapopendaga.
Right.
Ya na mimi Tukawa tuna chat naye kule 1 2 3 nini.
Yes. Yes.
Ya akanipongeza sana, akanipongeza kule nini nini 1 2 3, akanipa mpaka namba yake WhatsApp.
Yes.
Sasa hivi tunawasiliana naye kawaida tu. Ya kuna michongo tunaisuka hivi soni tu kitu kinarepuka mzee.
Kawaida tu. Au sio? We naye tutegemee kitu kipya, we naye na afande mwenyewe kama naitwa Afande Chori.
Anaitwa Nyori Piano.
Yes.
Nyori Piano kutoka pale Sinza pale.
Right. Yes.
Nakubali sana blaza.
Kuna kitu ambacho umepanga naye soon kinatoka.
Soni kinarepuka mzee.
Ndio maana unajitofautisha na madensa wengine hapa kwetu nyumbani.
Da mimi sio kama hao blaza.
Yes.
Wenyewe wakae tu wachukue chukue mambao.
Yes. Yes, bana. Tukiganda hapo kwenye mbao. Swala hilo la mbao wewe unalizungumziaje? Maana tumeona hapa kati kuna baadhi ya wasanii ambao wamepewa mbao hizo kama jinsi unavyozungumzia wewe, ila mimi hapa najua ni tunzo, okay, ambazo wamepewa. Swala lile limezungumziwa kuwa baadhi ya wasanii walipewa kwa mjuano, okay, na baadhi ya madensa na baadhi ya wengine kulingana na kategori zilizokuwepo pale. Swala hilo unalizungumziaje wewe kama wewe?
Ya hilo swala kwanza mimi nilipokea kwa ukubwa zaidi.
Yes.
Ya na ile sio mbao tu, ile ni tunzo. Mimi mwenyewe ningeipata huenda ningefurahi kupata ile mbao.
Yes.
Ni ile ni tunzo kubwa sana.
Yes.
Pia kwa wale waliopata niwapongeze, ila kuna vipengele vingine naona walikosea.
Yes. Yes. Walipana kwa mjuano?
Nikisema walikosea tu sio kwamba ni mjuano, walikosea.
Yes. Walikosea. Kitu gani walikosea?
Ya kama upande wa wimbo bora pale walibugi, acha wimbo bora, twende kwenye kipengele cha dance.
Yes. Right. Yeah. Yes.
Dance pale waliboronga nini, walikosea sana.
Yes.
Hapo ndo nilipoamini nikasema, kumbe mchongo tu, acha mimi nisuke zangu nini na wabongo kule tubonge zetu.
Yes. Au sio?
Ya nyumbani nataka, si ndio palipo na chimbuko langu hapa blaza.
Nyumbani hapa utaki. Yes. Yes, right.
Ya nyumbani ndo nyumbani, ila sema nini michongo ya nyumbani ndo sihitaji tena.
Ndio hitaji.
Yeah.
Sasa kitu gani ambacho kilikuchukiza wewe mpaka ukasema tunzo ile ya ambayo alipewa densa haikufurahisha?
Kwanza blaza, nikuulize swali.
Auliza.
Kati ya mimi na jamaa unamkubali nani?
Mimi siwezi nikajua, maana mimi mwenyewe sio mshabiki wa densa sana hapo. Yaani hapo ule labda ungemuuliza mashabiki zako pale.
Kwanza wadawe, mimi niseme jambo.
Yes.
Jamaa kanifuata nyumbani huyu.
Yes.
Mpaka atoke kwao mpaka nyumbani, maisha namna gani nikubali mimi. Kwa hiyo niseme wewe umeshanikubali mimi, nakubali kwa kunikubali blaza, asante sana.
Yes.
Pia nizungumzie jamaa hajawahi kufanya kazi ya ubinafsi.
Right.
Ila mimi nishafanya kazi ya ubinafsi na ikaenda.
Right.
Ya, na ikaenda, ikaenda, ikaenda. Nikizani kama wadau wananifuatiliaga sana kipindi kile ngoma ya Fetiki Baby na Emoda nilifanya mimi mwenyewe.
Right. Right.
Nikafanya piano zangu mle za kijanja nini na ngoma ilienda.
Right.
Na pia ukiangalia dance wa kwanza kukomentia kule YouTube ni Afande Piano Alaska Dance.
Right. Yeah.
Unaona?
Bana, kwa nini mnapokuwa mna dance yenu ya mapiano mnakuwa sawa watu ambao wamekufa kwenye macho? Yaani mnazungusha zungusha macho kiasi kwamba unakuwa sawa mtu ambaye anataka elekea mbinguni.
Blaza, hivi dance mpaka itwe dance.
Yes. Yes.
Si dance waga inakuwaje mpaka itwe dance?
Mimi sielewi mambo hayo.
Ukimwambia mtu dance pale, unategemea achezeshe kiungo gani?
Wewe ndio unaelewa, maana nyie ndo mpaka ukajiita Afande Piano. Yaani wewe ndio unaelewa masuala ya mapiano.
Mwenyewe utasema huyu jamaa anacheza, kwa anacheza na mwili.
Yes.
Yaani ni mwili unacheza. Ujue kila kiungo kinacheza, macho, pua, mdomo, meno yote anacheza.
Yes. Yote anacheza kwenye piano.
Kwenye piano.
Au sio? Right. Yes. Bana, tofauti na mapiano, unaweza ukadensi kwenye gospel ama kwenye nyimbo tofauti tofauti na mapiano.
Blaza, mimi nafanyaga.
Yes.
Nafanyaga hata ukija na ile ngoma ya tutaonana tena, yani blaza mimi nakufanyia dance mpaka unapenda.
Mpaka tunapenda.
Kweli kabisa. Mimi nipo tofauti na wengine.
Yeah, right.
Yeah.
Faida gani ambazo umeshapata kupitia dance yako?
Blaza, sijaona faida yoyote ile. Bado najitafuta.
Bado unajitafuta sana.
Sana kabisa, najitafuta ndio.
Kwa sasa hivi watu ambao wasio kufahamu au watu ambao wangetaka kufahamu kupitia mitandao ya kijamii, unatumia jina gani? Maana hapa kuna majina mawili ambayo umetaja, My Alaska Dancer na Afande Piano. Kwenye social media unapatikana kwa jina gani hasa?
Afande Piano TZ.
Afande Piano TZ YouTube au sio? YouTube una challenge ngapi kule?
YouTube challenge.
Yes.
YouTube na challenge kama 20 hivi.
20 ndo unazo. Yes, right. Akaunti yako ya YouTube kwa sasa hivi na kuingizia ama bado haijaanza?
Bado ni changa tu, bado ni changa sana.
Bado ni changa. Changamoto gani ambayo umekutana nayo wakati ulipoanza kukuza akaunti yako ya YouTube?
Da, ni nyingi sana blaza.
Yes.
Changamoto ya kwanza mimi najikuta natoa afu usingizi. Hii ni changamoto kubwa ambayo mimi nanifikiria.
Right.
Yaani mpaka inafikia hatua mimi nakuwa nafikiria sijui niachane na hii account, sijui niachane navyo, lakini kwa sababu mimi bado ni mtu, sitakaji kukata tamaa, nitaendelea kuikuza na lazima itakuja kupata mafanikio hata miaka inakuja mbele.
Yes. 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 Right. Yes. Right.
Yeah.
Yes. Eh bana, wewe kama wewe unatumia shilingi ngapi kwenye video yako ya challenge?
Da, mimi blaza nisikongopei. Mimi challenge zangu waga situmii hela nyingi.
Yes.
Sema kuna moja tu ambao nishagaramika, ambao niligharamika na ndio ilikuwa challenge yangu ya mwisho mpaka sasa hivi nikizani nimepost nyingine juzi juzi hapa, ila sema hii nyingine sijagaramika sana.
Right.
Challenge yangu ya kwanza mimi kugaramika kabisa, da, nikatoa hela na changamoto ni yani changamoto nikaziona.
Yes. Yes.
Ni hiyo ambayo naenda kuifanya Makele.
Au sio?
Yeah.
Bro. Yeah, kuna siku ambao umeshawahi shikwa na polisi kulingana na mavazi yako hayo ambayo unavaa?
Ah, sijawahi blaza, hapo namuomba Mungu sijawahi.
Unaomba Mungu.
Yeah.
Ila umeshawahi kukimbizwa?
Changamoto blaza nishakuzikuta kweli kwenye hizi vazi.
Yes.
Changamoto zipo nyingi sana. Kisema ndio hivyo tunapambana nazo kwa sababu ni kazi tunaitaka.
Yes.
Eh.
Right. Kuna ile ngoma yako kama ilikuwa challenge, kama ilikuwa ngoma fulani hivi umesimama barabarani unasimamisha magari, okay? Hakuna changamoto yoyote ambayo ulikutana nayo siku ile afu isitoshe ulikuwa maeneo kama sokoni hivi?
Da blaza, kuna changamoto kweli.
Yes.
Changamoto siku hiyo ilitokea nikidhani kuna gari fulani tuliipanga ambao mimi nilisimamisha nikasimama kweli.
Yes.
Lakini kuna sehemu nyingine tulitembea pale tufanye teki.
Yes.
Sasa kuna basi lingine lilisimama kimchongo mchongo ambao mimi sikuwa sitarajii na wenyewe watarajii.
Yes.
Yaani walifikiria mimi kweli ni mwenye kazi zile za kusimamisha.
Yes.
Unaona? Mimi kuniona, yani kuniona tu kwenye barabara.
Yes.
Basi ndio hiyo tena nilikuwa na usafara wa watu wengi sana, nikasimama blaza.
Yes. So, ikasimama.
Niliposimama mimi mwenyewe sikuelewa, nikasema da, si nikaingia chakiki hapa kesho kutwa nikapigwa milioni 2 na familia yangu hatuna.
Hakuelewa. Yes. Yes.
Mimi mwenyewe nategemea kazi ya kulipwa 50,000 30,000.
Right.
Nakula wapi na nalala wapi kwa mfano.
Yes.
Sasa ilikuwa ni jicho mwenzangu blaza, nilikimbia siku hiyo.
Kakimbia siku ile
Kakimbia siku hiyo kabisa mbio tena kwenye lami blaza, nikatoka speed.
baada ya kuona basi limesimama.
Eh. Eh.
Yes. Shilingi ngapi ya mwisho ukipewa huwezi fanya nayo kazi kabisa? Yaani kiasi gani ya pesa ukipewa huwezi fanya nayo kazi?
Ah blaza, mimi hata ukinipa 200 nafanya nao kazi. Mimi sikatagi hela.
Au kataa hela.
Eh, alafu nafanya kazi tofauti na hela zako ambazo unanipa wewe.
Au sio? Au sio?
Ndio.
Yes, ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwako unakifurahia hata kwa bure unapiga.
Hata kwa bure nafanya mimi blaza, natangia. Ai, kwa bure naweza nikafanya.
Yes.
Ila so bure kwa hiyo ambayo unaifikiria wewe.
Right.
Yeah.
Au sio? Neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi, Afande Piano.
Ya mashabiki zangu muendelee kunifuatilia cause mimi nawapenda.
Yes. Yes. Yes.
Pia nahitaji support yenu.
Yes.
Unajua ukiona mtu anajituma kwa namna fulani, kuna namna fulani mimi nakosea kweli, mnatakiwa mnikosoe.
Yes.
Pia mtu nikosoe kwa kukaa kimya.
Right.
Ukicomment hapo nini unakosea hapa hapa, mimi najua najikosoa kwa namna fulani nini.
Yes. Yes.
Unaona? Pia kuna michongo kama ushaifuatilia Nyuri Piano alicheza kwenye ngoma nyingi, Enjoy ya Diamond na Zuzu na Jux.
Yes. Yes. Yes.
Alifanya kwenye ngoma ya Mario, alifanya kwenye ngoma ya Zuchu, ani kilili kale jamaa kale ndio mimi namkopi na jamaa namkubali sana sana, namkubali sana tena, salute kwake sana.
Yes. Right. Yes. Sana. Au sio bro?
Mshua wangu wa nguvu sana Nyuri Piano.
Yes. Au. Yes sir.
Nakubali sana.
Eh bana, mimi ni Mr. Baro the King of All Black Man. Kama jinsi umeshamsikia Afande Piano ameongelea sana kuhusiana na ambaye anamkopi Nyuri Piano. Yes. Eh bana, niseme asante kwa ambao umesha subscribe, like and comment, na shukrani kwa wewe ambaye bado fanya kusubscribe, like and comment to be the first one to get our bell notification. Click.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.